Comoro ina historia ndefu ya kufanya biashara na Tanzania kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo mimi kwa mfano kule kwangu, mimi natoka mkoa wa Pwani, kutoka Mkuranga. Mkuranga tuna historia ndefu sana ya kufanya biashara ya nyama na Comoro. Lakini hapa pia Morogoro pana historia ya kufanya biashara ya nyama, tunafanya biashara ya mchele, biashara ya maharage na biashara zingine. Kwa hiyo tunaiona hii kama fursa kubwa ya kupata wafanyabiashara kutoka Comoro na viongozi na mamea kutoka Comoro. Tuione hii ziara ya wageni wetu kutoka Comoro kama ni fursa kubwa sana. Morogoro kila kitu kinaota. Morogoro kila kitu kinakubali. Manake kama iko bidhaa ya kuzalisha basi tutazalisha in Morogoro. Kama spices hizo, karafuu. Morogoro kuna maeneo hata hiyo vanilla inakubali. Morogoro kuna maeneo tunaweza kuzalisha kokoa wingi sana. Kuna maeneo tunaweza kuzalisha iliki, pilipili mtama. Kwa hiyo mimi najua kwamba historically kuna bidhaa nyingi ambazo watu wa Comoro wamekuwa wanakuja wanafanya biashara wanaondoka wanakuja, lakini saa nyingine unajua Ras, nakumbuka kama zamani ile walikuwa wanakuja wanaishia Dar es Salaam, alafu huku wanakuja watu wengine kununua, alafu wao wanawauzia Dar es Salaam. Mimi nawaomba msilaze damu. Whatever opportunity wao watakaokuambia, sisi tutafanya. Najua kwamba kuna opportunities nyingi na uzuri wake ni kwamba watu wa Comoro na watu wa pwani ya Dar es Salaam ya Tanzania kwa maana ya Zanzibar, Pemba, Dar es Salaam ni ndugu wa siku nyingi sana. Mimi huwa nashangaga kwa nini Comoro hawazungumzi Kiswahili. Lakini ni ndugu kabisa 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 kabisa. Matarajio yangu pia ni kwamba mwenyekiti wa TCCIA mtatumia fursa hii ya kufungua milango yenu ya biashara na watu wa Comoro.
Katika kuja na wafanyabiashara ambao madhumuni yao ni kuja kuona na kubadilishana mawazo kwenye upande wa hii sekta ya biashara, na pia anaamini kwamba watu wataweza wakabadilishana idea ya sekta nyingi, na wao ni walivyoanza kuona ni generation ya pili ambao bado hii issue ya kuwa watu wanafanya kazi pamoja na Tanzania na mikoa mingine iwe inaendelea na kuwa wanaiboresha kuwa imara zaidi.
Community wakati nimewapokea nilishazungumza hali halisi ya mkoa wa Morogoro ulivyo na hata namna tunavyoshirikiana na maelezo uliyoyatoa wewe, wamekubali yale niliyokuwa nimesema, ndio umepita mle mle.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado tutakuwa nao, tutawapa ushirikiano wa kutosha kabisa. Maeneo yote ambayo wanataka sisi ambayo yanafikika kwa karibu tutawafikisha.
Mwakilishi kwamba tufikie hatua hata ya kufika kwenye makubaliano MOU kwamba wao wako tayari kufanya nini na sisi tutakuwa tayari kufanya nini.